Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dina, natokea Kimara
Dina nani? Dina Marius, Dina nani?
Mtumba.
Dina Mtumba, eh?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa Jumapili hii. Cha pili, napenda kumshukuru Mungu kwa unabii wa Jumapili ambayo ilikuwa tarehe 12.
Jumapili iliyopita. Aha. Tarehe 12 Jumapili, eh? Mungu alisema nini na wewe?
Nakumbuka nilikuwa nimekaa pale ambapo nimekaa na leo.
Pale pale kwenye madhabahu yako nakaa hapo. Aha.
Ndio. Baba mchungaji alinifuata.
Aha.
Kwanza akanitolea unabii ambao aliniambia kuna mtu ananisumbua. Na nakumbuka mama msaidizi na yeye alishia kuniambia hivyo hivyo, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Aha. Askofu. Mhm.
Kwa hiyo iko kitu kilikuwa kweli kabisa.
Mhm.
Cha pili ni kwa habari ya pipi. Nilikuwa na pipi kwenye mkoba wangu. Na hakuwa najua mtu yoyote, nilikuwa najua tu mimi mwenyewe.
Mhm. Peke yako unajua. Hata mamako alikuwa hajui kama una pipi.
Alikuwa hata afahamu.
Aha.
Lakini nashangaa babangu aliniambia kuhusu ile pipi.
Hiyo pipi alikupa nani ulisema?
Ile pipi alinipatia bibi yangu, maana
Bibi alikupa pipi kwa siri au alikwambia tu useme?
alikuwa amekuja na pipi kama mbili.
Mhm.
Moja akampatia mamangu mdogo mwingine, nyingine nikaa nimeichukua mimi.
Mhm. Umepewa pipi zawadi.
Nakumbuka alinipa ilikuwa asubuhi, ambayo jana yake usiku ndo alikuwa amekuja.
Asubuhi Valentine. Aha.
Ile pipi alivyonipatia nikaiweka kwenye mkoba mwingine ambao sio ambao nilikuja Jumapili, nilikuja nao Jumapili.
Aha.
Nilipomaliza kazi zangu nikasema ngoja nikachukue ile pipi.
Aha. Unaiwaza pipi hapo unafanya kazi.
Sasa
Pipi hujaila unalingishia tu. Aha.
Sasa nilivyoifuata ile pipi, yani hata sikujua kwa nini nimeishika kabisa, nikataka kuifungua
Ili uile.
nikataka kuifungua ila nikagairi, nikasema nitaila baadaye.
Aha, ukaahirisha.
Lakini yani na mimi ninavyojijua ninavyopenda vitu vitamu, hata sijui kwa nini nilishika.
Ule uliacha. Aha.
Basi yani sijui alikuja, nilikuwa Alhamis,
Mm.
ile pipi imekaa mpaka Jumapili asubuhi, nikaa nabadilisha mkoba, nikasema ngoja nichukue na ile pipi yangu nitakula kwenye gari.
Aha. Kwenye gari ukaihamishia.
Nikaihamisha.
Pipi hailiwi hiyo mpaka Alhamisi. Aha.
Yani nilivyokuwa kwenye gari nikaitoa tena ile pipi.
Ukaitoa tena pipi ile ile kwenye gari. Aha.
Nikataka kula nikasema a nitakula baadaye.
Baadaye ukairudisha kwenye mkoba.
Ndio.
Aha.
Nikafika mpaka kanisani nikaa nimekaa nao pale kwenye kile kiti.
Umekaa na pipi yako. Mhm.
Ilivyokuwa muda wa mapumziko nikataka kuila nikagaili tena.
Mhm. Ukaitoa tena ukairudisha tena. Hii pipi na bahati.
Nikairudisha tena.
Ah. Hey, yaani inairishwa hivi. Ehe.
Nikairudisha.
Ehe, ukairudisha.
Nakumbuka ilifika muda wako ndo ukaja ukaniambia kuhusu habari ya pipi. Kusema kweli nilishtuka.
Ulishtuka. Mimi nikamwambia kwa habari ya pipi.
Yani napenda kumshukuru Mungu. Sijui kwa nini ile pipi roho yangu ilikuwa inakataa kula, na sijui kwa nini Mungu alikuonyesha. Yani pengine labda ingenizuru nisingekuwepo. Yani sijui kwa nini naumia.
Kwa nini pipi amekaa nayo mpaka Alhamisi mpaka Jumapili? Kwenye gari anaitoa, anairudisha. Nyumbani anaitoa, anairudisha. Anabadilisha handbag, anairudisha. Kaja nayo mpaka kanisani. Mapumziko anataka kuitoa, anarudisha. Wakati mimi namalizia ibada, Mungu akaniambia nenda kamnyang'anye, kuna pipi anayo kwenye begi, kwenye pochi yake. Nenda kaichukue. Nikamfuata nikamwambia naomba pipi iliyoko kwenye pochi yako. Akaitoa. Nikamwambia basi naomba niile mimi, na mimi nikaila. Haleluya.